Wamepinga mapendekezo ya kutoza ushuru wa asilimia 0.8 kwa sekta ya chai, wakisema hatua hiyo itawaongezea wakulima mzigo wa kifedha na kuathiri ukuaji wa sekta hiyo. Akizungumza katika mchango wa shule ya upili ya St Boniface Mugui Runyenjes, kiongozi wa wengi katika bunge la Seneti Aaron Cheruiyot alisema fedha zinazotarajiwa kukusanywa kupitia ushuru huo zinapaswa kutafutwa katika sekta nyingine badala ya kuwalemea wakulima wa chai. Gavana wa Embu Cecily Mbarire aliungana na hisia hizo akisema wakulima wa chai tayari wanakabiliwa na hali ngumu za kiuchumi na kwamba ushuru zaidi utazidisha mahangaiko kwao.
Shule yetu isonge.
Sisi kama wakulima wa majani chai tungekuomba ya kwamba ukienda huko mbele na ukiona rais wetu, waambie wakulima wa majani chai ambao wanateseka kila siku wakienda kuchuna majani, wangependa waangaliwe na jicho ambalo ni nzuri sana kwa sababu ya hiyo tax ya 0.8.
Ndio sekta yetu ya majani chai iko kwamba we have made our contribution kuhakikisha kwamba taifa yote mzima iko sawa. Sasa ni wakati hata sisi kama wakulima wa majani chai, hata pia sisi tuchungwe.
Ndio viongozi kwa sekta ya tea na factory yetu ya Rukuriri ndio number one. Kama hawa buyers watanunua majani chai ya Rwanda, waachane na majani chai yetu.
Hiyo kitu mpaka tutafute kitu inaitwa ndero, ndio mwananchi aweze kuenda na njia ile inafaa. 0.8 iweze kuondolewa, ndio mwananchi aweze kupata bei ile inafaa.
Tuangazie mengine. Wito ume